Maneno gani? Hata mimi niko na maneno. Ala, si namna hiyo? Bas, mimi kwanza nataka niseme asante sana Kabarnet kwa kutukaribisha nyumbani. Mimi nataka niwashukuru sana. Leo nimefika Kabarnet hapa kwa sababu ya shughuli ya maendeleo ya sehemu hii. Si ndio? Ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? So nimekuja hapa kulipa madeni kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati mimi nasukuma gurudumu ya Kenya lazima nisukume gurudumu ya Baringo, si ndio? Kwa hivyo mimi leo nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo yenu. Kwanza tumeanzia kule Marigat, kwa sababu mnajua kuna barabara pale tulikuwa na contractor alitusumbua sana, anaitwa SBI. Huyo contractor sasa tumemuondoa, nimeleta contractor mpya anaitwa Intex ili atengeneze hiyo barabara kutoka Marigat mpaka Mochongoi mpaka ifike Karandi, si ndio? Na nimekubaliana na huyo contractor kilomita 40 ni 1.5 years awe amemaliza. Tunaelewana? Kabla hatujapiga kura hiyo barabara iwe imetengenezwa. Tunaelewana? Leo vile vile nimekujia hii barabara yenu ya Kasoyo hapa. Si mimi nilisema tutatengeneza hiyo barabara, lakini tukasumbuliwa na mambo ya uchumi, mambo ikalete matatizo, barabara zote zikakwama Kenya. Lakini leo mimi nimekuja hapa kwa furaha kubwa kuambia sasa niko na pesa ya kutosha kukamilisha barabara yenu ya Kasoyo. Hiyo barabara sasa kutoka hapo iende Riwo, imefika pale Seretunin imefika hapo, sasa itembee ifike Talai, iende chini Kipcherere, alafu iende Kamesamaki, si ndio? So nimekubaliana na Waziri Davis Chirchir yuko hapa. Waziri Davis Chirchir, sasa amri ya hawa wananchi. Davis Chirchir, amri ya hawa wananchi ni hiyo barabara isikwame tena. Itakwamia pale Kambi Samaki wakati imefika mwisho. Tunaelewana jameni? Pia mliniuliza barabara ya Tenges, si ndio? Pia mnajua contractor tayari amefika pale. Barabara ya Tenges kutoka chini ipande ng'ambo, si ndio? Mpaka iungane na Elgeyo Marakwet. Alafu vile vile nilikuwa na watu wa pale Poror. Pale Poror wakaniambia wanataka barabara ya kuja Poror, kuja Sirwa, kuja Ochi. Hiyo barabara vile vile nimetafuta contractor amefika pale. Nyinyi mnanielewa? Kabarnet mnanielewa? Pia mimi nataka niseme zile barabara zingine zote, barabara ya Ainamoi hapo tumepanga mambo yake. Barabara ya Kipsaraman kwenda Kinyach, contractor yuko pale. Barabara ingine ya kutoka Esageri kwenda Kiplombe, contractor yuko pale. Barabara ile ilikuwa imekwama ya Kamukunji kwenda Mugurin, hiyo barabara vile vile 50% is complete. Ile 50% ingine tumeweka pesa iende mpaka ifike Lake Bogoria. Na nimeweka pesa na Davis Chirchir yuko hapa asimamie hizo barabara tukamilishe. Hakuna vile Baringo itabadilika kama hatutajenga barabara. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, mliniuliza maneno ya stima, si ni kweli? Hiyo maneno ya stima sasa nimekubali na tumeleta pesa hapa 1.4 billion ya kuunganisha watu 15,000 homesteads, tupange na huduma ya stima. Na mimi nitatuma Waziri Opiyo Wandayi akuje hapa na Alex PS wake wapangane na nyinyi mambo ya stima. Tumekubaliana? Vile vile Kabarnet hapa mimi niliwaeleza baba yetu Mzee Daniel Toroitich Arap Moi alitujengea University Eldoret. Ni kweli ama si kweli? Na mimi niliwaambia mwenye kujenga University ya Kabarnet ni mtu kutoka Eldoret, anaitwa William Ruto. Si ndio? Tumeelewana? Sasa university nimeanzisha hapa, University ya Kabarnet. Niliwaambia hakuna ile vile hii town inaweza kuwa kama hatuna university. Nimeambia Wizara ya Housing waanze kujenga hostels ya watoto 1,000.
Mimi mwenyewe nimetafuta pesa kuanzisha hiyo university. Serikali tutaweka shilingi bilioni 1 katika bajeti yetu ya mwezi wa 10 na 11, supplementary budget tutaweka hapo 1 billion. Mpaka hiyo university itashinda ile ya Eldoret, hii ya hapa kwenu. Nyinyi mnanielewa? Mnasema tujenge university ama mnataka tufanye namna gani? Tujenge ama tujenge? Si watoto tayari wamekuwa admitted hapa? Bas, hiyo barabara ndio mimi nataka mpaka tuwe na wanafunzi zaidi ya 10,000 kwa hii town. Ndio watu wa hii town kuwe na biashara ya kutosha. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ili Kabarnet hii iwe city, pia lazima tufanye affordable housing. Hapa tuko na manyumba 400 tayari inafanya construction. Pale Kiboino nimesema ijengwe another 1400 units. Alafu munitafutie shamba ingine, nataka nijenge minimum 5000 units hapa Kabarnet. Ndio hii town iwe town kamili. Ama nyinyi mnataka kuishi wapi? Yaani mnataka mkienda mnaenda msituni alafu mnakuja hapa asubuhi. Simuishi kwa hii town. Anano maktayano. Momoja umen town nini? Mtaishi kwa hii town. Kwa hivyo niwajengee manyumba. Mnasema nijenge? Wewe gavana, tafuta shamba. Tafuta shamba kubwa nijenge hapa. Hii Kabarnet ndio iinuke. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jambo la nne, kwa sababu mnajua mimi najenga stadium. Si mnajua watu walikuwa wananipigia makelele, wananiambia oh, wapi stadium? Sasa mimi nimejenga stadium ya kimataifa Nairobi, inaitwa Talanta. Inakaa watu 60,000. The largest stadium in Eastern Central Africa. Ndio ninyamazishe wale walikuwa wananisumbua. Si ndio? Lakini mbali na hiyo ya Talanta, tunajenga stadium ingine 22 Kenya. Moja yao Kabarnet City. Kwa hivyo tayari tumewapatia milioni 900 ya kujengeneza stadium ya kisasa hapa Kabarnet. Nafikiri tutajenga pale kwa showground ama namna gani? Oh, hapa chini. Ang yun ba showground mo moche undake? Omoche yu? Lakini iko shamba ya kutosha, inataka shamba karibu eka 20. Kwani nyinyi mnataka tujenge kitu ya jikoni? Mnataka umoja ketech ngele ngetiar mpiret kosirto kwa masin? Eh? Nataka karibu 20 acres, hata tutakuja kupima. Ama haitoshi tutasongesha songesha watu wengine hapo. Ama namna gani? Sawa sawa. Kwa hivyo nitatuma wizara wakuje wapime, na nimeambia watu wa KDF wakuje wanisaidie kujenga hiyo stadium ndio ijengwe mara moja. Mimi nataka hiyo stadium ikamilike kwa mapenzi ya Mungu. Hiyo stadium nataka ikamilike by August next year, tukuje tufungue. Menielewa? Menielewa? Mnasema nijenge hiyo stadium? Tujenge university hapa, tujenge mabarabara, tuunganishe stima, tuinue Baringo. Ile kitu pia nimesema ni kwamba kwa sababu tuko na mvuke hapa ambayo tunaweza kutengeneza stima ya geothermal hapa Paka na hapa Tiaty. Sasa tumesema tuweke special economic zone hapa Baringo South. Pale tunaweka special economic zone ekari 5,000 ndio tuweze kutumia hapo kutengeneza ajira ya vijana wa sehemu hii na kutengeneza bidhaa ambazo tutauza nje ya Kenya kutoka Baringo County. Tumeelewana jameni? Nimeambia Nixon Korir na waziri wake Alice Wahome wa Gazette ile shamba ya pale ndio tuweze kuanza kujenga special economic zone, vile tunajenga ile ya Naivasha, vile tunajenga ile iko Eldoret, vile tunajenga ile iko Busia na ile iko Dongo Kundu kule Mombasa, kwa sababu tunataka tuinue sehemu hii yote. Tumeelewana watu wa Baringo? Akikoshine, nyinyi mnajua mimi na ndugu yangu Gideon Moi tumeketi chini tukaongea, si ndio? Na tumekubaliana eh?
Ako wapi? Si mimi nimekuja kwa niaba yake. Mnataka akuje? Nitamwambia akuje. Lakini tumekubaliana na yeye. Mimi na yeye ni ndugu moja, ama sivyo? Si ndio? Na tumekubaliana tunatembea pamoja. Si ndio? Hatutaki tena maneno ile ya zamani ya kugawana hapa na pale. Tunataka tutembee safari moja, tuunganishe, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani watu wa Baringo? Mauna watu? So tumekubaliana tunatembea sambamba pamoja. Mimi najua nyinyi mlikuwa mmepanga maneno hapa. Mlikuwa na maneno mapanga. Nasikia kakas kele kibiro kasiso chei. Ogenisiei. Lakini yekosom nguni ale kimeche kibagenge hii. Kotos osir iman ng'olyotab kibagenge. Makibendi pamoja akemeche kekoshine, akemeche keratage, asikeset ak sikebor. That is what we want to do. Ana ne ole? Maunoto? Kwa hivyo tumekubaliana tunatembea pamoja. Tunaunganisha taifa la Kenya pamoja. Kwa sababu umoja ni nguvu. Na tumesema hatutaki chuki za ukabila, mambo ya kugawana, mambo ya migawanyiko, mambo ambayo inatuletea hasara watu wakitengana, kwa sababu tunataka kuungana, kwa sababu umoja ni nguvu. So watu wa Kabarnet, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Mimi nataka nisikie sauti ya Kabarnet, tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane. Kwa hivyo sisi wote tuungane, tuwe kitu kimoja, tusukume Kenya mbele na Baringo itusukume iende mbele. Kwa hivyo hiyo ndio maana yetu ya kuungana na kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Mimi nimeunganisha dunia ile ingine yote ya Kenya. Hata wale ambao hatukupiga kura na wao nimesema tunawajumuisha katika serikali ya broad based. Ndio tuweze kutembea pamoja, tuwache chuki za ukabila, migawanyiko na ubaguzi. Sote tusimame kwa pamoja ndio tuweze kujenga taifa letu tukiwa pamoja. Na mimi nawauliza watu wa Baringo, jameni, kwa heshima kubwa, mkubali tutembee safari hiyo tukiwa pamoja. Baringo tumekubaliana? Mnasema tutembee pamoja? Sasa mimi niko na maombi. Nyinyi mnaniombanga maneno, oh, tunataka ufanye barabara, tunataka ufanye hii, tunataka ufanye hii. Hata mimi niko na maombi leo. Mimi niko na kijana anaitwa Chemitei hapa. Huyu kijana huyu. Huyu Chemitei mimi namuombea kura jameni. Huyu Chemitei mtampatia kura? Huyu kijana. Huyu ni kijana anatosha kuwa mimi, anatosha kuwa kijana yangu, si ndio? Mimi ni mzee kiasi, nimekula kula chumvi, msinione hivi, si namna hiyo? Kwa hivyo huyu kijana anatosha ama hatoshi? Mimi nataka msaidie huyu kijana, tumpatie kura, akuwe seneta wetu. Mnajua seneta wetu ndugu yetu Bwana Cheptumo, William Cheptumo alituacha, si ni kweli? Na nyinyi watu wa Baringo na Waemba kwa heshima, we had a wonderful gentleman called Cheptumo, na kwa sababu tulimpoteza na mama ya Anna Cheptumo, bibi yake, nikamfanya akawa waziri, yuko hapa, si ndio? Kwa heshima ya ndugu yetu William, si ndio? Sasa tukapata nafasi ya kuchagua huyu mama Hannah Cheptumo, sasa ni waziri wa ajenda. Wapi makofi ya huyu mama Hannah Cheptumo tayari, si ndio? Na huyu mama ni pia wakili, msinione hivi ati alikuwa tu mtu hivi. Huyu ni wakili amejipanga vizuri na ananisaidia pale kunipanga mambo ya kina mama na mambo ya ajenda na mambo ya jinsia. Tunaelewana? Lakini sasa mnajua tuko na nafasi ya kuchagua seneta mwingine, si ndio? Na mimi nataka niwaeleze watu wa Baringo. Hii Baringo imesumbuliwa miaka nyingi na mambo ya kukosekana kwa usalama. Na mimi nilitoa amri na niliwaambia nikisimama hapa Kabarnet ya kwamba mambo ya majangili na bandits tutapambana na wao. And I want to promise you, hawa watu wa kuiba ng'ombe hapa na bunduki kidogo kidogo, hawa watu nitawa sort out completely. Tayari wamerudisha bunduki 600 na bado Bado kuna wengine wako na bunduki na nimewapatia ilani, yani ile notice, warudishe bunduki mapema. Wasiporudisha bunduki, haya basi, mtu asiniulize maswali mingi. Sijui kama tunaelewana. Yes, hatuwezi kuendelea kuwa ni kaunti ya mayatima na watu widows, si ndio? Watoto wanazaliwa hakuna baba, wajane wa mama hakuna mzee ameenda kwa safari na mambo ya upuzi. So nimesema tumeweka askari ya kutosha. Nimepatia amri huyu Kipchumba Murkomen. Wewe Kipchumba Murkomen, nimemwambia ako area hapa atasema. Nimemwambia mpaka bunduki yote iwe katika mikono ya serikali. Mwananchi, hakuna ruhusa ya mwananchi kutembea na bunduki ambaye ni bunduki haina leseni ya kuumiza watu wengine, kulete ukosefu wa usalama, watoto hawasomi, mayatima ni wengi, widows ni wengi. Hiyo maneno hatuwezi kukubali Baringo County, miaka 60 baada ya sisi kuwa taifa huru. So we have made a conscious decision. Sasa kila mtu tunataka tupatie kitambulisho ndio tuweze kusukuma taifa letu la Kenya mbele. Watu wa Kabarnet tumeelewana? Mnasema tushirikiane? Mtanipatia huyu senator akuja anisaidie kusukuma kazi, si ndio? Wapi nduru ya Chemitei jameni, huyu kijana? Wewe Chemitei, panda hapo, sema na watu ya Baringo hapa nisikie.
Okay, Kabarnet oye! Baringo Central oye! Baringo County oye! Kwanza kabisa, pili, mmejitokeza ili tuweze kumkaribisha Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Yeye ni mtu mzuri, na Waswahili walisema methali, mgeni njoo mwenyeji apone. Methali nyingine wakasema mkono, mkono mtupu haulambwi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais leo amekuja, sisi tumepona. Ametuletea mambo ya stadium, ametuletea mambo ya university, ametuletea mambo ya barabara, ametuletea mambo ya stima. Wenyeji tumepona, hatujapona? Kwa hivyo wenye watakuja mkono mtupu, ole wao, kwa sababu nashindwa watakuja kuwaambia nini hapa Kabarnet. Mimi pia niwashukuru, ile wakati mwingine nilikuja nikaomba kwa heshima. Kwanza kabisa niliomba Mwenyezi Mungu, nikamwambia anipatie kibali na nguvu ya kuweza kusimama seneta ya Baringo. Mwenyezi Mungu akanikubali. Nikakuja kuwaongelesha wananchi wa Kabarnet. Hamukuona mimi ni kijana mdogo, hamukuona mimi hata sina hela, mkanipigia kura kwa sababu nyinyi ni wale werevu. Mheshimiwa Rais anasemanga mnasoma bahasha ikiwa ndani. Kwa hivyo nyinyi mlinisoma nikiwa ndani ya bahasha. Your Excellency, hao watu wakanipigia kura kwa wingi. Wakati nilishinda kama nominee wa chama cha UDA, mimi nikakuja kule Nairobi, nikasema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, yeye ni mzee, ni kama baba yangu. Nikaendea baraka na nikaendea mate. Kwa hivyo nikisimama hapa leo, niko na kibali ya Mwenyezi Mungu, niko na kibali ya wananchi wa Baringo na niko na kibali ya Excellency the President of the Republic of Kenya. Si hiyo ni makofi jameni? Ya pili, Your Excellency, mimi nilizunguka hii Baringo yote wakati niliomba kura. Nikasikiza ile kazi umefanya. Hawa wananchi wa Baringo wanaelewa vilivyo ile kazi umewafanyia, na wamesema mpaka hapa ni miaka 3 ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na hiyo kazi umefanya, wamesema hiyo inatosha two term. Saa hii ukisimama hapa wewe umevuka ile mpaka ya two term. Lakini Your Excellency, kuna mambo mengi ambayo yameitisha, na mimi nimeshangaa wakati nimetembea na Mheshimiwa Rais, nimejaribu kueleza Baringo kuna barabara inaitwa, anajua yote. Mheshimiwa Rais ako na orodha ya Baringo mzima. Kwa hivyo Your Excellency, wamesema wewe ni two term, lakini kuna mambo tu wamesema ukifanya, sasa watatoka mambo ya two term wataenda long term. Your Excellency, kuna barabara wamesema inatoka Barwessa ina connect mpaka Kolowa huko. Alafu Your Excellency, kuna watalii wanatoka kule Turkana, wanatoka kule Samburu, Laikipia, wanakuja hapa Baringo wakienda kule Nakuru. Sasa wamesema Your Excellency, kuna barabara inaanzia Mukia Ranch inakuja mpaka Churo, inakuja mpaka Tangulbei, alafu hapo Loruk, hiyo itaunganisha ili tuweze kupata watalii. Ya mwisho Your Excellency, kuna ziwa inaitwa Lake Bogoria, iko na wingi ya wanyama na kuna watalii wanatokanga kule Nakuru. Sasa wameomba barabara tu ukikamilisha hii ya Kamukunji kwenda Kisanana na connect Nakuru, kuna barabara inaanza Kisanana inaenda mahali inaitwa Ngendalil Olkokwe ina connect hii ya Karandi Mochongoi Marigat, hiyo itakamilisha mambo ya Baringo. Mimi niko na orodha ya kazi mingi Your Excellency, na nitakuletea wakimaliza hiyo Your Excellency, wakimaliza hiyo, Your Excellency, sisi tuko long term. Mimi pia nitakuwa hapo. Mimi nitakuwa kijana wa heshima, nitawaheshimu hao watu ya Baringo, na mimi nimekuja kama senator ya Baringo. Mimi nitakuja hapa kuunganisha mambo ya raia na kuletea kule Nairobi. Mimi kama kijana yako ya mkono, mimi nitakuwa mtu wa heshima, nitaheshimu hao raia na kukufanyia kazi wananchi wa Baringo na wewe, Your Excellency. Asante sana, Mungu awabariki. Mimi nitarudi hapa ground kuwauliza tarehe 27 mwezi wa 11 ambaye inakuja, kuna ile final by election, muweze kusahihisha. Mulikuwa mumetiki ile ako kale tugeno hii Kalenjin makiborchini muren tany akewekta ta kakiborchi teta kekany kolyan kekany kokweri. Nebo mwisho, Your Excellency, ko kale bichu makikonye ngap kietu teta keminchi chokit, kale kineti teta munande komining, kale kikinet Arap Moi kotinye 31 years koeku president. Kale kong'et biikab Nandi, Your Excellency William Samoei Ruto kotinye 31 years kokilchi chokit ano president. Kale akine kimeche kenam Chemitei kotinye 31 years kokilchi chokit koeku kiy age en emoni. Asante sana, Mungu awabariki.
Mi naona mnamchelewesha. Tayari mungekuwa mumemuingiza kwa kazi, nianze kusukuma kazi na yeye. So tungojee hii tarehe 27 ikuja haraka, huyu mtu mumsafirishe aingie kwa kazi, mimi nishikane na yeye twende mbele. Ama mnasemaje watu wa Baringo? Unaona? Mtampatia kura huyu jamaa? Na muombea huyu Chemitei Bwana Kiprono kura tafadhali. Vincent, mtampatia? Wapi kura ya Chemitei hapa Baringo nione? Very good. Asante sana. Wacha sasa niite wadosi. Niko na gavana wetu wa hapa. Wapi gavana Cheboi? Aseme tu jambo. Sema tu chamgei.
Haya, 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 Wakabareta mjambo. Sasa mimi niko na machache tu yangu. Kazi yangu ni rais, kazi yangu ni kuombea rais kura two term. Hebu nione two term kwa rais, two term, two term, two term. Ya ingine ni ya Senator Chemitei. Ile asanti tunapatia rais wetu sisi kama wazee wa Baringo. Mara ya kwanza leo nimeona nyumba ya ghorofa 10 Marigat. Mara ya kwanza tunapata stadium hapa Baringo, na hiyo yote tumekuwa tukimwomba rais. Mara ya kwanza tunapata university hapa Kabarnet. Jameni, kusema asante ni nini? Hebu two term, two term, two term. Thank you very much.
Aya, Kabarnet hoye! Kabarnet hoye! Baringo hoye! Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru nikiwa waziri wako wa usalama kwa sababu ile mikakati uliweka ulipochaguliwa kuwa rais, uliwapromise watu wa Kenya kwamba wewe utakuwa ni rais, utamaliza mambo ya wizi wa ng'ombe na uuaji ya wanadamu. Mheshimiwa Rais, wakati ulichaguliwa, hata wakati tulikuja kuomba kura hapa 2022, ilikuwa ni kilio kubwa sana hapa Baringo, lakini leo umekuja kama Baringo yote imetulia. Mheshimiwa Rais, ni kwa sababu ya juhudi yako, ni kwa sababu ya bidii yako, ni kwa sababu ya ile investment umeweka kwa sekta ya security. Officers ambao umetuma hapa, wale ile investment umeleta kwa equipment ya askari wetu. Na Mheshimiwa Rais, nataka ni kupromise ya kwamba ile kazi umeanzisha, umefikisha hapa, sisi kwa wizara tutaendelea vile wewe umesema mpaka tumalize mambo ya ujangili na uwizi wa mifugo na uuaji wa wananchi. Hivi penye tuko hapa Rais, saa hizi Kerio Valley mzima imebadilika. Tunajua kwamba amani imetokea, wananchi wamerudi kwa manyumba ambayo ilikuwa imefungwa, wanafunzi wamerudi kwa mashule ambayo imefungwa, wananchi wamerudi kulima mashamba yao, wananchi wanafanya kazi, wanaishi pamoja kama ndugu na dada. Mheshimiwa Rais, hapa boda ya Baringo na Elgeyo Marakwet saa hizi soko huko Kolowo, wale wako hapa Kimnai wanavuka wanaenda Arror, wale wako Chesegon pale kwa Elgeyo Marakwet wanaenda West Pokot huko upande, wanakuja upande wa Marakwet na kwenda kwa West Pokot. Your Excellency, sehemu hizi zote mabadiliko ni makubwa. Tuko na shida kidogo tu hapo Kainuk na tunasuluhisha, Your Excellency. Ile stage tumefika sasa kwa hii Kerio Valley.
Tumefika stage ya kuondoa bunduki kwa mikono ya wananchi, na ile kazi imefanyika, Your Excellency, kwa miezi 4, 5, 6 ambayo imepita ni kubwa sana, kiasi kwamba kwa Kerio Valley region yote hapa tumetoa bunduki 602 kwa mikono ya wananchi. Saa hizi imeshatokelezea. Kwa Baringo alone tumechukua bunduki 170, lakini bado, Your Excellency, hiyo ni bunduki kidogo. Hiyo tumetoa tu kwa kona moja pale hapo hapo Dira, hapo Kolowo, upande huu ya Tiaty, ya upande huu bado hatujarudi upande huu, sehemu ya Loruk, sehemu ya Soimosoi, sehemu ya Silale, sehemu hizi zote ambao bado tuko na bunduki. Your Excellency, I promise you with the support you have given us through your office, Your Excellency, we will make sure that bunduki zote zinatoka kwa mikono ya wananchi, na hatufanyi ile ya zamani yenye jeshi ilikuwa inafika inapiga wamama, inapiga wazee, inapiga watoto. Hapana, ile support umetupatia, we are doing intelligence led operation yenye serikali inajua bunduki iko na nani na anakaa wapi, analala wapi, nani anauza risasi, nani ananunua ng'ombe, amenunua saa ngapi, ameuzia nani, na tunaenda direct kwa huyo mtu na kufanyia yeye kazi yake ambayo inafaa kufanywa. Si namna hiyo? Sio mimi, ni rais ndio alisema mambo ni mangapi? Alisema mambo ni mangapi? Sasa yeye rais ametangaza hapa na nataka kusisitiza, kama wewe unanunua ng'ombe yenye unajua imeibwa, kama wewe unatafuta risasi unawapelekea majangili wapige watu, kama wewe unauza bunduki na kama wewe uko na bunduki, jamani, chukua ile first promise rais amesema, ujitokeze, peleka kwa chief yako, assistant chief yako, kwa OCS. Ukingojea ile ya tatu, shauri yako. Na wacha niseme, nimesikia wengine na nimeongea na viongozi hao wamechaguliwa, ni marafiki yangu, tulichaguliwa pamoja. Nimewaambia kwa mambo ya security, kwa mambo ya bunduki, hakuna public participation, hakuna consultation, hakuna mtu ana consult wewe, tunakujia bunduki anytime and we will not tell you because we will not tell criminals where they are, when we are coming for them. Therefore, as a last statement, nataka niseme tujitokeze wote kama watu wa Kerio Valley. Wale wamefanya tayari, asanteni sana. Wale wamebaki, jitokeze. Na Mheshimiwa Rais, nakuomba kwa heshima, hii vijana wanabeba bunduki kwa sehemu hii ni 17 years, 18 years, 20, 25. Ninakuomba Rais, wakishatoa bunduki zote, wewe urudi tena na ile empowerment ya juu, au wakuwe empowered, wachukue mambo ya maendeleo, wafanye kazi ya agriculture na mambo mengine yenye itawasaidia kusonga mbele. Ya mwisho, nawaomba watu wa Baringo, kuna watu 200,000 kwa Baringo ambao wako na miaka ya 18 kwenda juu, lakini hawana IDs. Mheshimiwa Rais alitoa vetting. Mheshimiwa Rais alitoa 300 shillings ya kuchukua ID mara ya kwanza ni bure. Mheshimiwa Rais alitoa ile ya replacement fee ya 1000 ni bure. Sasa nawaomba kila mmoja uchukue ID yako ndio upate huduma ya serikali. Mwisho, na shukuru Rais kwa sababu umeshika mkono Chemitei. Wewe ulinishika mkono nikiwa mdogo, nilikuwa miaka 30 nikichaguliwa kwa Senate. Umelishika Mheshimiwa Aaron Cheruiyot akiwa mdogo alikuwa 29. Ulichukua Mheshimiwa Arap Sang alikuwa 28. Juzi umechukua huyu Kiborek alikuwa ni sijui 20 something, ni kama bado ako 20s. Your Excellency, hii kazi umefanya ya kumentor young people na kusaidia mpaka mtu anafika penye mimi nimefika. Mimi kwa niaba yao nasema shukurani, Your Excellency. Huyu Chemitei, mimi nimeona hao watu wa Baringo wamependa. Si ni namna hiyo? Hawakikupatia rais, wewe fanyia ile ulinifanyia, asonge songe, miaka zingine atakuwa waziri wa usalama katika dunia hii. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kongoi biikab Baringo.
Wacha niulize mbunge wetu wa hapa Bwana Masmas, Bwana Kandie, mbunge wa Baringo Central.
Asante sana, Your Excellency. Mimi kwa niaba ya watu wangu wa Baringo Central na Kabarnet Town tunakukaribisha hapa Kabarnet na Baringo Central. Karibu sana Senate. Tupatie kijana wetu Emite tosha, si ndio? Ya pili, watu wa Baringo tunasema tu tu na Joshua Kandie je. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Alishindana na Chemitei, lakini sasa nimempanga na kazi mahali fulani afanye hapo, si namna hiyo? Asante sana Bwana Tobolei. Niko pia hapa na spika wetu, mpigeni makofi jameni. Wape makofi ya spika wetu. Asante sana, huyo ndio spika wetu. Niko na ndugu yangu Mheshimiwa Makilap kutoka kule North Baringo, awasalimie na utoe.
Rais wa tano ya Jamhuri Mheshimiwa William Samoei Ruto, hapa hapa Kabarnet tunakukaribisha na two term. Hata kama ingewezekana ingekuwa long term. Au namna gani? Sinatosha long term. Mpaka stadium tumalize, mpaka kila kitu tumalize Kenya hii. Your Excellency, nimetumwa na wabunge, mimi ni vice chairman, chairman yetu Mheshimiwa Sirma is in Ethiopia, ametoa salamu. Mheshimiwa Jamatia ametuma salamu. Haya, Mheshimiwa Kamket ametuma salamu. Mheshimiwa Bishop ametuma salamu. Mheshimiwa Harold Kipchumba ile ya ODM ya juzi juzi ametuma salamu. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu ya London, watu ya Baringo North, mpaka huko Barwessa ambayo ni taoni yako, sisi tunasema asante kwa kutuongezea barabara kutoka Barwessa mpaka Kolowa ya kuunganisha Wakenya wote. Kwa sababu ya Kapchepkor tuko na 600 affordable hostels ya watoto wetu, tunasema asante. Your Excellency, kwa sababu ya security nimefungua mashule yote ya Baringo North, tunasema asante. Kwa sababu hiyo ya hiyo vitu yote tunasema sisi watu wa UDA ni system of facts. Wale wengine kina Wamunyoro ni system ya propaganda na uongo, na tunawapeleka mbio kwa sababu sisi ni UDA hapa kutoka juu mpaka chini. Huyu amereplace Cheptumo ambaye alikuwa anatoka constituency wangu na alikuwa UDA, na ingekuwa aibu ati sio mtu ya UDA na replace Cheptumo. Wacha sisi tumalize kazi yetu kama UDA na tushikilie huyu kijana wetu tuweze tuende mbele kama watu ya Baringo hii. Lastly, Your Excellency, kuna machi hapa ambayo haijasemwa. For the first time in the history of your leadership, sasa tunapata maji ya Gridam inaelekea Kituro, inaelekea mpaka pande ile ya Timboiwo na inafika London. Sasa watu ya London wanakunywa maji tele kwa sababu yako, Your Excellency. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kabarnet oye! Kabarnet tusalimiane hewani hivi hivi, two term, two term, two term. Your Excellency, nikushukuru sana kwa niaba ya watu ya Baringo. Ile kazi umefanya hii Baringo iko number 1. Ile bado tukase kaze ni ya stima na zile zingine zimesonga mbele. Na ile damu yetu ya Radat tuweze kusongesha isonge mbele. Your Excellency, yangu tu ni mapili, kuna shukrani na nyasi sema sababu ya mama Anna Cheptumo ya kwamba sisi wafugaji ulituangalia ukaona sisi tuko na kiburi sana, hatupendi kusomesha watoto ya wasichana, ukatupatia waziri wa defense ambaye ni Soipan Tuya wa wafugaji, ukampatia mama. Waziri kutoka Turkana, ukaona hii wafugaji ndio wasomeshe wasichana, Madam Beatrice School, ukapatia waziri mama. Sisi wafugaji Baringo ndio ikuwe funzo tusomeshe wasichana, ukatupatia mama Anna Cheptumo. Tumepata message ya kwamba mtoto msichana ni ya muhimu kama ule mtoto mwingine, na tutawapeleka wote shule. Ya pili, Your Excellency, nikimaliza, niliwaambia watu, Your Excellency, wewe nimesikia wengine walikuwa wanaongea wasema one time, nikawaambia hawakujui. Wewe ni ile machine ilikuwa discovered na Moi. Ile machine ilikuwa discovered na Moi, ikafanyiwa assembling na Kibaki. Kibaki akakutanisha. Uhuru akafanya road test, Uhuru Kenyatta. Your Excellency, Raila Amolo Odinga marehemu, Mungu amlaze roho yake mahali pema, akafanya service. Ni machine munyama iki watu walikuona usiku, Your Excellency. Nikuambia kwamba tutakushikilia, tutasonga na wewe sababu ya ile maendeleo yote umeongea. Asanteni sana, two terms za rais siku zote, asanteni sana. Nimesahau kuomba kura ya Mheshimiwa Chemitei, nilikuwa mdogo pia. Nyinyi.
Akaniombea kura. Nilikuwa mtoto mdogo, hata wengine walikuwa wanasema sijaoa. Nikaleta bibi yangu akasema nimekomboa. Your Excellency, ukanishikilia Your Excellency mpaka nikakuwa mjumbe. Nimefanya kazi kule Mogotio kwa ile ulinituma nifanye. Huyu kijana Chemitei ukimshikilia pia atakuwa kiongozi ya kutegemewa, si hapa Baringo peke yake, Kenya mzima. Mshikilia rais, atakuwa kiongozi wa kutegemewa.
Charles.
Sema vizuri tutam, watu wa Kabarnet, watu wa Baringo Central. Harambee! Your Excellency, tulikuwa na wewe kwa Marigat. Na ile jambo watu wa Baringo Central wanataka kusikia ni mambo ya Mochongoi. Na His Excellency ametoa order, direction ili tupate title zetu za Mochongoi. Na ameambia PS tufanye kazi, mambo hiyo imeisha. Na kwa sababu tumepata maendeleo, yeye rais ni ngapi? Yeye rais ni ngapi? Na kwa sababu ya maendeleo sisi hatuna maneno. Wacha nikamilishe nikiombea kura Vincent Chemitei, kwa sababu tuliongea siku ile na tukamaliza maneno kwa Kabarak. Wacha wakaji wa Baringo tuheshimu hiyo uhusiano na tutimize kwa ajili ya heshima. Baba Taifa ameomba vizuri na sasa tusiharibu. Asante sana.
Niko na MCA wetu hapa.
Harambee! Piga up Kabarnet, chamgei. Chamgei. Otoche President, weka kwa mkono. Saluti ya serikali two term, two term, two term, two term. Ya pili, mimi nataka nitoe ombi rasmi kama meya wa Kabarnet, MCA wa Kabarnet, niombee kura Chemitei. Wapi kura ya Chemitei? Two term. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Ya kumaliza, Mheshimiwa Rais, asante sana kuja Kabarnet. Wewe wakati ulisema Kitech Moi, Moi University, ateche Kabarnet University. Sisi wengine hata tulikuwa na tashwishi na jina, tukasema wacha ajenge tukuje tupatise. So we jenga, mimi naona university ni William Samoei Ruto University. Na hapa pia tuko na leaders, tuko na majority leader wako hapo, Lawi Kipchumba.
Haya, Lawi yako hapo.
Lawi yako hapo, MCAs wainue mkono. Ya mwisho Rais, sisi tuko na professionals. Ayu pia ako hapa, inua mkono. Mimi nikimaliza, tuko na professionals. Wakati rais umesema uliungana na Gideon, ukasikia watu wakisema wako wapi. Mimi nataka uite hii watu yote, ita hii professionals yote, hata Chelugui yako hapa, Chelugui ya mahali, ita hii watu yote tushikanishe na tuweke Baringo mbele. Hapa tukishasema two term imekwisha.
Asante sana.
Kago kasoko tugul, hata Wamunyoro amesikia.
Kongoi.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Lakini najua Ayub pia ako area. Ayub ako area. Very good. Nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha. Mimi wakati ile ingine nitakuja hapa, nitakuja kuanzisha stadium, nitakuja kuanzisha hiyo affordable housing nimesema hapo Kiboino na zile zingine zote. Mimi nataka niseme Kabarnet kongoi mising, asanteni sana, Mungu awabariki. Kabarnet mnasemaje? Ati Kabarnet mnasemaje? Sijasikia. Ati Kabarnet mnasemaje? Thomas Kabarnet mnasemaje? Tumekubaliana namna hiyo? Tutatembea pamoja. Kongoi mising, koberuro Kamuktaindet. Mungu awabariki sana na nawapenda sana. God bless.